Hii ni Global TV, kipindi ni Akili Kubwa na Korumba Le Babas, na mimi ndo Korumba Le Babas nikiwa na mmoja wa wananchi ambao yeye ameamua kuielezea dunia na kuitangazia Tanzania kwamba yuko kwenye listi ya watu ambao wanaenda kuchanjwa chanjo ya corona katikati ya janga hili ambalo lina pande mbili. Wapo wanaotaka kuchanjwa chanjo hii na wapo ambao bado wana mashaka juu ya chanjo hii. Mtanzania huyu kutokea mkoa wa Arusha, yeye anafahamika kwa jina la Simon Kaaya, lakini pia ni mtendaji wa kata ya Bwawani iliyopo halmashauri ya Arusha DC. Huyu bwana yeye ameeleza kwamba kuchanja kwake hakuna uhusiano wowote na cheo chake. Kwa hiyo hapa tumtafsiri kama mwananchi wa kawaida ambaye yeye amelielewa somo la chanjo hii na akaamua kuwahamasisha Watanzania wengine kupitia yeye ili wachanjwe chanjo hiyo. Jana kwenye mitandao ya kijamii wakati umeweka ile posti inaonyesha upo kwenye listi ya kupata chanjo ya COVID, watu wengi sana walianza kuhoji kwamba ilikuwaje, uliamuaje, kwa nini umeamua hivi. Na wapo ambao wengi walionekana kukosoa na kuwa na mashaka juu ya uamuzi wako. Simon Kaaya, uamuzi wako huu ulipelekewa na nini?
Ya, nafikiri cha kwanza ni swala la afya yangu, na tunavyojua kwamba chanjo hii kwanza ni ya hiari. Kwa hiyo kama ni ya hiari, na maana ni chaguo langu, na nimechagua kwa sababu nalinda afya yangu mimi kama mimi Simon Peter.
Watu wengi wanaozungumzia jambo hili wanasema kuna makundi makubwa mawili ambayo yanajipa au yameshawishika zaidi kutumia chanjo hii. Kundi la kwanza wakilihusisha kundi la watu wazima wenye umri mkubwa ambao wameonekana wakiathirika zaidi na ugonjwa huu, lakini pia wenye matatizo yanayoendana na mfumo wa upumuaji. Lakini kundi la pili ni watu ambao kwa kiasi kikubwa shughuli zao na maisha yao yanatarajia au yanategemea sana kwenda nje ya nchi na kurudi, kwa maana ya kupata vibali vya kutembea kwenye nchi mbalimbali. Katika hayo makundi, wewe upo katika kundi gani ambalo haswa lilisababisha wewe ukashawishika kuwa katika listi ya kuchomwa hii chanjo,
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika mwili wangu sina tatizo lolote. Sina pressure, sina kisukari, sina sijui nini, na uzuri moja na tabia ya kufanya check up kila baada ya miezi mitatu. Na kwa sababu ni mtumishi natumia bima, kwa hiyo basi huwa najaribu sana kutumia bima yangu vizuri. Lakini la pili, kwenye swala la kusafiri kidogo, kweli huwa na tabia ya kusafiri haswa haswa nikiwa likizo, lakini sio mbali sana. Lakini kingine, kuna kundi, nafikiri kundi la watu wa afya, ambalo sasa sisi kama watu wa serikali, mimi sio mtaalamu wa afya, lakini nahudumu na nakutana na watu wengi. Kwa hiyo kuna uwezekano nikaingia kwenye kundi hilo kama watu wa afya kutokana na kazi yangu ninayofanya, ambayo kila siku na interact na watu zaidi ya 100 200.
na ambalo hata wewe ungekuwa hauna cheo chochote au husiki na lolote, ulishaielewa hii na upo tayari kuchoma?
Niko tayari kabisa.
Una familia wewe na wao wapo kwenye huu mpango, na kama wapo uliwashawishi vipi? Kwa sababu hili ni swala la hiari.
Na familia na mke na watoto watatu, na bahati nzuri mke wangu yupo naye ni miongoni mwa kupata chanjo, lakini watoto wangu nazungumzia kwamba wako shule. Mfano mtoto wangu wa kwanza yuko form 6 sasa hivi, yuko mtoto wa pili naye yuko Arusha hapo, lakini yuko boarding, wote wako boarding. Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi ni swala la kwangu na mke wangu.
Watakaporudi na wao utaweka kwenye listi.
Kwa utaratibu, kwa sababu tayari kuzungumzia mtu wa form 6 ni mtu mzima, it means kwamba nitajaribu kumpa elimu na kumshawishi ili naye aweze kwenda kupata chanjo, lakini siwezi kumshinikiza.
Umejiridhishaje kwamba hakuna madhara katika chanjo hii unayoenda kuchanja?
Cha kwanza kabisa, sina hofu juu ya chanjo, kwa sababu nafikiri hata mimi kipindi mama yangu akiwa mjamzito alipata chanjo nyingi kwa sababu ya kujilinda yeye na kulinda kiumbe ambaye ni mimi nikiwa tumboni mwake. Lakini hata mimi baada ya kuzaliwa nimeendelea kupata chanjo nyingi. Kwa mfano tu, tunapata chanjo ya TB, tunapata chanjo ya polio, tunapata chanjo ya ndui, tunapata chanjo ya surua, homa ya ini, homa ya manjano. Zote hizo zinatoka nje ya nchi na zote hizo hatutengenezi sisi. Sasa kama watu wote wameweza kutuletea chanjo hizo pamoja na nyingine ambazo sijazitaja, iweje leo wanataka kuja kutudhuru alafu hadharani kwa kutangaza kwamba tunawaletea chanjo kwamba ina matatizo itatuumiza? Angali wangeweza kutuumiza Toka zamani kwa njia ambayo wanaijua. Baada ya chanjo hii kuja na nikaifuatilia kupitia marafiki zangu walioko nje ya Tanzania, haswa haswa Marekani, walinihakikishia kwamba dawa hizi ni salama, haswa haswa dawa ambayo inatoka kwao na mataifa mengine. Na uzuri, Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu akawa ni mtu wa kwanza kwanza kupokea na kuruhusu chanjo, lakini cha pili kikubwa kabisa kutoka hadharani na kamati yake ya ulinzi na usalama wa nchi kwenda kuchoma sindano ile kwa ajili ya kutuonyesha sisi kama Watanzania. Na mama alizungumza maneno mengi na mazuri, ukiangalia anakuambia yeye ni mama, ana watoto, ana wajukuu anayewapenda, ni mke wa mtu, lakini vile vile ni amiri jeshi mkuu na rais wa nchi ya Tanzania. Hawezi kuruhusu Watanzania wateketee, Watanzania waangamie. Kwa hiyo Watanzania, pokeeni chanjo, na mimi nimekuwa mstari wa mbele. Sasa rais ametuaminisha, rais amefanya hivyo kwa sababu yetu sisi.
Okay. Uli kwenye kujisajili kituo chako ulipataje usajili ili mwingine ambaye anaelewa hili somo aanze kujua akitaka kujisajili na kuwa kwenye hiyo listi kabla hajaacha kutazama taarifa hii, anawezaje kuwa sehemu ya kupata hii chanjo?
Asante sana. Nafikiri wizara yetu ya afya kwanza naipongeza sana kwa sababu imepanua wigo wa namna ya watu kuweza kujisajili kupata chanjo hiyo. Pamoja na kwamba imetoa katika utaratibu wa tunasema manually, lakini bado imeenda kwenye utaratibu wa e-government, kwamba sasa wametoa kabisa kwenye mtandao kwamba unaingia kwenye simu zako za kawaida, unaenda kwenye Google, unaingia tu kwenye kitu kinaitwa chanjo covid.moh.go.tz. Ukiingia pale itafungua, lakini itataka uingize jina lako, jinsia yako, uko mkoa gani, uko wilaya gani, namba yako ya NIDA, tarehe yako ya kuzaliwa, mwezi, mwaka. Lakini ukishaweka mkoa na wilaya, itakuonyesha yenyewe kwamba katika wilaya yako wametenga vituo vingapi na viko sehemu gani. Kwa hiyo sasa ni wewe utaangalia kituo kilichokuwa jirani na wewe. Kwa hiyo utabofya kwenye kituo husika, basi pale pale itakwambia kwamba una uwezo wa kwenda. Lakini ikafika mbali ikakwambia sawa, unataka chanjo, ni aina gani ya chanjo? Ukibofya pale, bahati nzuri itakwambia, kwa sababu tuna aina moja tu ya Janssen. Kwa hiyo itakwambia Janssen, utamwambia ndio. Lakini itaenda mbali itakwambia unataka kupata chanjo tarehe gani, mwezi gani. Kwa hiyo pale vile vile utachagua tarehe na mwezi. Baada ya hapo basi itakwambia asante. Lakini chini sasa kuna lile ulikuwa unasema kwamba inakupa yale maandishi ya kwamba umejisajili na uko tayari kwenda kupata chanjo kwenye hilo eneo. Na niwaambie tu Watanzania kwamba kuna tofauti ya mtu aliyopata chanjo na mtu ambaye hajapata chanjo.
Hem, tupatie hiyo kwa sababu watu wanasema kwamba nichanjwe nitaugua, nisipochanjwa nitaugua, bora nisichanjwe kabisa.
Asante sana. Kikubwa, kuna tofauti kubwa kwamba let's say mimi nimepata chanjo, wewe hujapata chanjo. Kwenye chanjo tunaenda kupata, tukipata watu milioni, yani tumepata chanjo watu milioni 1, ni watu 4 pekee ambayo tunasadiki kwamba wanaweza wakapata ugonjwa wa corona. Tuna maana kwamba katika hao watu 4 ambao watapata ugonjwa wa corona, kwanza tuna 100% kwamba watapona, kwa sababu tayari walikuwa wana kinga. Kwa hiyo hata corona yao itakuwa sio corona kali. Kwa hiyo watakapopata huduma za kitabibu na udaktari, wana 100% ya kupona, na wakipona mapafu yao yatakuwa hayajaharibika. Ina maana wanarudi katika hali yao ya kawaida, katika normal situation, wanaendelea na majukumu yao kama kawaida. Sasa wewe ambao hujapata chanjo, kwanza una 100% ya kupata corona, lakini bado ukipata corona ile tunasema una 90% za kupoteza uhai. 10% ambazo zitakufanya wewe usafe, ukibahatika Mwenyezi Mungu akakusaidia ukapona, mapafu yako yatakuwa hayafai. Kwamba wewe kufanya shughuli za kawaida, hata kufanya matembezi walking tu kawaida na shughuli zako za pale nyumbani, utakuwa uwezo sababu umepata corona kali, kwa hiyo mapafu yako yameharibika.
Kuna watu ni sugu, walipata ya kwanza, walipata ya pili, kwa hiyo hii haiwatishi. Hii ina tofauti gani na hizo mbili?
Ukweli ni kwamba yule mtu unamuona tu, lakini ukienda kwa madaktari ukaangalia x-ray za mapafu yao, Jinsi walivyoharibika, wameharibika vibaya sana. Kwa hiyo unamkuta yupo, lakini hata ongea yake, akiongea neno moja lazima haeme mara tatu ndio arudie neno la pili, kwa sababu tayari ameshakuwa affected kwenye mfumo wake wa upumuaji.
Huyu mtazamaji lazima tumweke sawa. Wewe hapo umeongea kwa namna ambavyo umewasiliana na wataalamu wa afya. Sije kusema kuna daktari aliongea Global TV akatuambia hivi. Si ndivyo?
Ndivyo ilivyo.
Sasa kuna kitu kimoja hapa ambacho miongoni mwa hofu ambazo zinajengeka. Wanasema kwenye kusaini ile fomu ya kupata hii huduma ya chanjo, kuna sehemu unasaini kwamba nikipata tatizo serikali haihusiki. Ulikuta hicho kipengele, na kama ulikikuta hukufikirisha?
Asante sana. Kwa kifupi, kipengele kinasema nimeamua kupata chanjo dhidi ya uviko 19 kwa hiari yangu mwenyewe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mamlaka zake zote haitatoa fidia kwa maudhi yoyote kama yatatokea baada ya kupata chanjo. Sasa kipengele hichi kinafikiri ndio nachokizungumzia kwamba watu wengi kinawaletea hofu.
Inawatia hofu sana.
Lakini ukweli, narudi tu kuzungumza kawaida kwamba leo una mgonjwa yuko nyumbani au ukamchukua mkampeleka hospitali, na ndio taratibu, wagonjwa wanaugua, aidha anajitambua au hajitambui. Anajitambua lazima ataanguka signature ili aweze kufanyia operation yoyote. Hamna daktari anaweza kufanya operation kwa mgonjwa yoyote, aidha mgonjwa mwenyewe au ndugu yake asaini kwa niaba, au mgonjwa asaini kwamba anakubali kufanyia operation. Ina maana daktari anajitahidi kuokoa maisha yako kwa kadri iwezavyo na utaalamu wake, lakini ikitokea bahati mbaya, si ndio, ukapoteza maisha, basi daktari asiwajibike kwa lolote. Na hali kadhalika dawa hii, kwa sababu ni hiari yako na inaenda kulinda maisha yako wewe mwenyewe binafsi, ni hiari yako kwenda kuchoma. Na ukienda kuchoma, basi kama itatokea miongoni mwa wale watu milioni 1, sawa ni wale kwenye wale watu milioni 1, wale watu wanne wanaenda kupata tatizo, ukawa ni miongoni mwa wale watu wanne, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitahusika. Lakini sasa hivi ukimwi hatuna dawa, lakini hatuna chanjo wala, lakini tuna dawa za kupunguza makali. Na corona vile vile tunaenda kupata chanjo. Lakini nina imani Watanzania hawa hawa na dunia hii hii, leo huyo tunayempigia, ingekuja dawa kama hii ya Johnson, tukasema jamani, hii dawa inatibu, ni kinga ya ukimwi, naamini hakuna Mtanzania ambaye angeweza kubaki nyumbani.
Na wala kuhoji.
Wote wala wasingehoji. Hata ungemwambia kuna karatasi 10 za kusaini, angeenda kushuka akasaini. Ushaelewa? Na si ajabu mbele ya safari ugonjwa ukapatiwa tiba wa ukimwi au chanjo, ikaja sistimu hii kwamba lazima usaini ndio ufanyeje uweze kupata, lakini uweze kupata chanjo. Lakini nataka niwaambie tu mfano, hili limekuwa swala la hiari, na mimi nataka tu niwaombe Watanzania kwamba tuungane na dunia nzima kwenda kupata chanjo hii. Na taarifa ambazo ninazo kwenye mkoa wetu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla, baada ya Mheshimiwa Rais kuruhusu chanjo na kuanza kutumika chanjo, sasa milango iko wazi kwa ajili ya mambo ya utalii, na nina imani wazungu wengi, wageni wengi wataanza kuingia. Hofu yangu kwenye mkoa wangu wa Arusha ni kwamba wageni wanavyoingia wanaamini kwamba tumeshaanza kupata chanjo. Makampuni mengi ya utalii lazima ataweka hizo restriction kwamba nahitaji wafanyakazi, akulazimishi, lakini let's say amepokea wageni kutoka Amerika, kutoka Marekani, kutoka whatever, si ndio? Wale wageni wameshachanja. Wewe ni tour guide, unaenda kupanda mlima Kilimanjaro au unawapeleka Serengeti. Can you imagine kwamba watakubali kwenda nawe wakati hujachanja? Kwa hiyo kuna sehemu zingine ambazo automatically itatulazimu tufanye hivyo ili tuweze kuendana na wakati ulioko, lakini na kupokea wageni.
Kuhoji baada ya kuchoma, tuone zile zinazoelezwa kwamba sio ukichoma kuna vitu gani vinakuwa kwa hivyo, tutaona baada ya kuchoma.
Nafikiri na kesho na ile nafikiri na kingine ambacho nafurahi ni kwamba pamoja na kwamba na sehemu nazofanya kazi, lakini vile vile nimepata mwaliko wa madhehebu ya dini.
Baada ya kuona kwamba upo kwenye list sasa, njoo ueleweshe kwamba wewe umeingiaje kwenye hili.
Yes. Nimepata mwaliko wa madhehebu ya dini, Mawili makanisani kwenda kuwasaidia na kutoa elimu ya kwa nini wachome au kwa nini wasichome. Sasa kwa sababu naenda kuwaelimisha na imani kwamba tutafanya vizuri, tutawaelekeza vizuri, tutatoa ushauri, na baada ya ushauri huo basi tutegemee kwamba watu wengi wataenda kuiunga serikali mkono, lakini sio kuiunga serikali mkono kwa maana kwamba kuna kitu serikali inakihitaji kwao, hapana, kwa sababu ya afya zao. Kwa sababu vile vile tukimpoteza mtu mmoja ni resources kubwa sana ndani ya nchi. Sisi tunachukua, serikali inapata kodi, inapata hichi, inapata hii. Wewe ni rasilimali kwenye serikali. Kwa hiyo hatupaswi kumpoteza mwananchi awaye yoyote, na ndio maana tunahangaika kutoa elimu hiyo ili basi watu wote waweze kuelewa kwa nini ni muhimu kwake kwenda kupata hiyo chanjo.
Asante sana Simon Kaaya kutokea mkoani Arusha. Yeye aliwapoteza watu au ndugu wanne kutokana na swala hili la janga la corona. Huenda pia ikawa ni sababu pekee pia nyingine iliyomsababisha kuwa sehemu ya kukimbilia kupata chanjo hii ya COVID-19, kwa sababu madhara yake yameshatikisa kwenye ukoo na familia yake. Mimi naitwa Kurumba Skole Babas. Weka komenti yako chini hapo kistaarabu juu ya sababu zinazopelekea wewe uungane na watu ambao wanaamini katika chanjo ya COVID-19, na wale wenye mashaka pia weka hapo komenti yako chini kistaarabu, ili wale ambao hawana mashaka wakuondoe mashaka hayo. Naitwa Kurumba Skole Babas. Unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram page kwa jina hilo la Kurumba the Babas, na hii ni Global TV Online. Kwa heri.